Sikiliza vizuri sana Bebe Cool yuko na Chari na Nina, track inaitwa I Do. Ave bana, anashikilia ambao anafanya muziki mzuri sana. Stori za Afrika Mashariki always zinakuwa ni good. Popote ambapo unakuwa unasikiliza inakuwa ni mchongo fulani hivi. Wacha nikupe mchongo mwingine. Weekend hapa kama una sehemu ya kwenda kupati na uko pale Zanzibar, kwa sababu tuna festival and event, wacha nikumbushe tu before kuelekea Marafiki Music Festival, of course, mwezi wa 10 kuna mchongo mwingine ambao umefika hapo December. Wacha nikumbushe kidogo. Unafahamu vizuri kwamba Zanzibar ni sehemu pekee ambapo unaweza ukaenjoy vitu vingi sana. Sasa wakati unawaza kwamba nitakula wapi hii weekend yangu, sasa nakwambia kwamba pale Zanzibar bwana kuna sehemu moja rahisi sana sasa hivi. Au vipi? Wale ambao mko Zanzibar mnajua sehemu ambayo inaitwa Zani Ubuntu. Ni sehemu moja ambapo kuna garden nzuri sana pale Secret, lakini pia unaweza ukatulia ukaenjoy. Hasa yule mwanamuziki Emerson atakuwepo hapo. Of course itakuwa na Friday Night Live ambayo itakusanya wasanii wengi sana. Itakuwa ni Soul of Zanzibar Music kwa wasanii wote, lakini pia venue ni Secret Garden Emerson. Of course kwa wale ambao wanapajua pale Zanzibar inakuwa ni mchongo. Kiingilio ni 15,000 tu na hii itaanza saa 2 mpaka baadaye. Special kwa ajili ya muziki wa live na special kwa ajili ya watu wanafanya muziki wa asili pia. Lakini nimekukumbusha tu kwamba kwenye event and festival ya Midundo Radio inabidi ufahamu hilo pia. Acha nirudi nyumbani pia. Bongo Tanzania bwana, kuna vitu vingi sana. Kumbuka huu ni mwezi fulani hivi ambao umekaa poa. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Tunaelekea kwenye Sabasaba na msikasi kama hiyo hapo. Inaweza mchongo mwingine. Kuelekea Marafiki, kuelekea Ingoma Music Festival pale Action Music Academy kuna kitu ambacho kinaitwa Gathering Prize Worship, of course, ambayo itafanyika itakuwa Juni 13. Juni 13 I think itakuwa this weekend. So eneo ni lile lile Action Music Academy. Ni free entry tu. So ukifika Action Music Academy ni free entry. So kwa wale ambao mfahamu Academy, Action Music Academy kwa wapi? Ukitoka Mwenge, kituo kinaitwa Goigi. Yaani baada ya shule kituo kinachofuata kinaitwa Goigi. So utakuta barabara ya lami imepandisha juu kama unaelekea St Mary's. Pale kona tu ndo hapo Action Music. So kama unatokea pia mtaa fulani ya Tegeta, kituo ni hicho hicho Goigi. Unavuka upande wa pili unakuta barabara ya lami imepandisha juu. Of course kama unaelekea baraza la mitihani pale, ile kona ya kwanza tu upande wa kushoto ndo Action Music. So hapo ndipo ambapo utapata ile ladha ya muziki wa live. So hawa wanaitwa Ingoma Music Festival chini ya udhamini mkubwa sana wa Baraka. So ni miongoni mwa watu ambao wanakuletea aina hii. Inakuwa ni washawasha kuelekea kwenye Ingoma Music Festival of course kwa mwezi wa 6, na hii najua itakuwa ni tarehe 21. Tulipiga story last time alikuwa Baraka, yeah, alisema kwenye tarehe 21 22 ndio itafanyika Ingoma Music Festival na itakuwa ni mwezi wa lakini wakati tunasubiria Marafiki Music Festival kwa mwaka 2021 au vipi, na itakuwa ni mwezi wa 10. Hasa kuna Waka Waka Dance ambayo tunaijua vizuri sana, miondoko ya ndani of course ambayo ni Haba na Haba International Festival Dance tarehe 30 mpaka tarehe 31, na itakuwa ni Julai kuanzia saa 1 mpaka saa 5 usiku, na hii ni onyesho kabambe kabisa lenye kuburudisha, kufundisha, na hii kiingilio ni 20,000 kwa shilingi 15,000. Na hii kumbuka ni cheza ngoma kwa maendeleo ya jamii, na maisha ngoma za asili, na hii itakuwa inafanyika mita fulani vya makumbusho ya taifa, lakini pia hii imedhaminiwa na watu wengi sana, makumbusho ya taifa wenyewe na First Space, Music in Africa, Acto Right na Basata. Hao wote wanahakikisha kabisa ili tamasha linasonga mbali zaidi, na hii itakuwa ni washawasha tunasema kuelekea kwenye Marafiki Music Festival mwezi wa 10. Sasa hii itakuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 hapo. Mapema sana tuna enjoy muziki mzuri, lakini pia na ngoma kali. Kwenye kipengele cha music and event tunafunga hivyo, si ndio? Nikirudi sitakuwa timu ya kupiga sana yule NIKKI NYASH. Yeah, nitakuwa timu ya kupiga sana yule NIKKI NYASH, lakini pia nikwambie tu kidogo kwamba sasa hivi kama tukuta ofisi ambayo imekaa sawa na unataka uenjoy vitu vingi vizuri ikiwemo free wifi na vitu vingine vingi, dondoka mita fulani ya Mbezi Beach, jirani na Shamo Tower, sehemu penyewe panaitwa mtaa wa Mnadazagawa. So ukiingia mtaa basi chap kidogo utaweza kuona sehemu ambapo utapata panaitwa Eco Sana Terrace, ambapo utaenjoy pia vitu vingi sana. Kuna upepo mzuri, utakaa, utarefresh, una sherehe yako ambayo ndogo ndogo, birthday, vikao nini, yeah, unaweza ukaenjoy pia hapo. Lakini hapo kumbuka hapo hapo utatumia free wifi kwa muda wote ambao utakuwepo hapo. Mimi ni Soba Tanzania, ndio kila msanii ya Midundo Radio kupitia www.midundoradio.co.tz.
Facebook Midundo Radio, Instagram Midundo_online, lakini pia YouTube Midundo Online Media. Unaweza kucheck huko, mchongo ni mzuri sana. Lakini kama ulikuwa ufahamu ule ujuzi wa watu ambao wanajua muziki au hawajui muziki, tulipiga story na Lasino kafafanua kwa undani zaidi ubora wa producer, mtu ambaye anajua muziki, mtu ambaye hajui muziki kwa engo tofauti tofauti. Tumekuwekea YouTube pale, so dondoka chapu kidogo ukaone vile ambavyo unaweza kujifunza muziki. Na nakwambia tunahitaji analytical au analysis wa muziki ambaye kama vile ambavyo kwenye football watu wanafanya analysis kwenye football, basi hata kwenye muziki tuwe na mtu huyo ambaye pia ni mjuzi wa kufanya analysis ya muziki, ndipo muziki wetu utasonga mbali. Huyo ni legend anaitwa Lasino. Unaweza kumcheki pale Instagram, anatumia Lasino. By the way, unaweza kumsikiliza kupitia TBC International kila siku ya Ijumaa na Jumapili, na kwa ni mchongo pia. By the way, mimi ni Soba Tanza kupitia ukurasa wangu wa Instagram, niko hapa kwa ajili ya kuenjoy na kufanya uweze kuburudika zaidi na kujua sheria za msanii. So, hii ni haki za msanii. Huyu anaitwa Harmonize. Mara ya mwisho tuliishia hapa. Ngoma inaitwa Tango ya kwake NIKKI NYASH. Mimi nikajua Tango ya B2C kutokea Uganda. Sema sio kesi. Ni jina tu hilo jamani. Ngoma inaitwa Tango ya kwake NIKKI NYASH, kuna Country Boy, bonga moja la joint ambayo iliwahi kutoka. Of course ilikuwa ni mwaka jana eh?
Yes, mwaka jana.
Mwaka jana, mwaka juzi.
No, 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 mwaka juzi, mwaka juzi.
Ah, okay, sawa.
Mwezi wa 9.
Sasa kumbe mwenye ngoma mwenyewe kasahau jamani. Sio mimi. Ni yeye aliyesahau. Au vipi bana? NIKKI NYASH mara mwisho tumepiga story na kumbuka ilikuwa ni ngoma hiyo hapo ambayo ilikuwa inaitwa Tango na ilifanyika chini ya production ya Country Boy before hajaingia Konde Gang, na ilisemekana ni miongoni mwa wasanii ambao mtakuwepo hapo chini ya kaya ya Country Boy.
Yep. Yep. Yes. Yes.
Sijui baadaye ikaja kuchange wakati jamaa kaingia huko ilikuwaje?
Hapana, yule bado ni father of new generation. Kwa hiyo sisi ambao tuliwahi kuwepo chini yake bado tupo, isipokuwa tu yeye ndo yuko Konde Gang, lakini wasanii ambao alikuwa anawapa support na nini bado tunaendelea kuwaheshimu.
Oh yeah. Kwani Rooftop sasa hivi ipo?
Hakuna ile timu nzima ya Rooftop, lakini studio bado ipo. Yeah.
Ah, kwa studio ipo lakini timu ya Rooftop haipo.
Timu haipo, studio ipo, ila ina watu wachache.
Kipengele hicho. Kwa nini sasa haipo?
Hayo nafikiri ni ya kwao wenyewe zaidi kuliko sisi wengine ambao tunaenda tu kufanya kazi.
Wewe mara mwisho sasa hivi kumpigia simu Country Boy ni lini?
Mara ya mwisho sijaongea naye kwa simu ila tumechat baada ya kama siku 3 4 zilizopita tumechat WhatsApp.
Ah, hizo chat zipo?
Yeah.
Unaweza kuziona kidogo.
Ah. No,
Kwenye ushahidi sasa au?
of course zipo, lakini alikuwa ananipa hongera pia kwa kazi ambayo nimetoa sasa hivi.
Ah. Okay.
Yes.
Na ikawaje tena ukahamia upande wa pili wakati tulitegemea huko ndo kutakuwa fresh?
Hapana, unajua ukishakuwa msanii lazima uwe una vitu vingi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba huku nilipo au hii kazi ambayo nimeachia labda ndo maisha yote.
Okay.
Hapana, isipokuwa kwamba kwa sababu mimi ni msanii na naamini nina kipaji na naweza kufanya kitu chochote.
Okay.
Kwa hiyo ni moja kati ya sanaa pia.
Ah.
Yes.
NIKKI NYASH, moja ya jina ambalo lilikuwa linaleta sana utata kwa watu. NIKKI NYASH, si Niki, sasa watu wakawa elewi. Sasa NIKKI NYASH imekuwaje tena?
Ehe.
Na nilikuwa napiga sana na Rasino, anapenda sana maneno ya kutohoa.
Yes.
Sijui aliyetoa hilo jina alikuwa ni nani. Mpaka kulipeleka kwenye Nick kuongeza Nyashi wakati sio jina la baba yako. Sasa sijui labda Nyashi ndio jina la mzee au ilikuwaje?
Hapana. Hiyo yote NIKKI NYASH ni jina ambalo nimeamua kuishi nalo kwenye mziki, lakini nina majina, jina langu kabisa naitwa Jasmine Jacob Thawani.
Jasmine?
Jasmine Jacob Thawani.
Ah, JJ.
Hayo ndo majina, yes, hayo ndo majina yangu halisi kabisa.
Okay.
Isipokuwa jina la NIKKI NYASH ni AKA kwenye mziki kama unavyojua tena watoto wa mjini, yeah.
Ilikujaje? Nataka nijue story ilikujaje hiyo? Haihusiani kabisa na kina GJ huko, lakini tukaruka kwenye J mpaka tukaenda kwenye N kule.
Hiyo kulikuwa kuna sehemu moja nilikuwa nimesafiri ni nje ya Afrika actually. Hiyo sehemu ambako nilikuwa nimesafiri watu walikuwa hawanifahamu jina langu. Alafu kwa hiyo siku nilikuwa nimetengeneza nywele nyeupe mfano wa Nicki Minaj anavyoonekana.
Okay.
Kwa hiyo watu ambao walikuwepo katika lile eneo, of course ilikuwa ni birthday. Kwa hiyo watu ambao walikuwepo katika lile eneo la birthday wakawa hawalijui jina langu.
Oh yeah. Okay.
Wakawa wananiita Niki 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 Niki. Ikatokea tu kuna Mnigeria mmoja akaniona akaamua kuniita, kwanza akauliza huyu ni nani? Lakini watu walikuwa hawafahamu mimi nani. Wakamwambia yule anaitwa Niki. Oh, NIKKI NYASH.
Kwa hiyo hivyo yani baada ya pale yeye kuniita NIKKI NYASH, kila mtu akaa kama amevutiwa na ile title ya NIKKI NYASH, NIKKI NYASH. Kwa hiyo
Kuna namna ambavyo alitamka NIKKI NYASH.
Niki Nyash.
Why aseme Nyash, asingesema Niki whatever?
Siwezi jua kwa nini yeye alitamka hivyo kiukweli, lakini mimi kama mimi nikaamua kuifuatilia sasa. Maana baada ya pale watu hawakuweza kabisa kuniita jina langu. Badala ya hapo watu wote wakawa wananiita NIKKI NYASH, NIKKI NYASH, kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anatambua jina langu.
Okay.
Kwa hiyo katika lile eneo nikawa maarufu kwa jina hilo la NIKKI NYASH.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi nikafanya jitihada za kujua nini maana ya Nyash
Ah. Tufanye uchunguzi sasa hapo, okay?
na baada ya kujua nini maana ya Nyash nikaona okay, sio kesi, naweza kulipitisha na nikajiita NIKKI NYASH moja kwa moja.
Oh, manake?
Imani.
Kweli?
Yes.
Kinigeria kweli Nyashi ni imani?
Mimi Sasa according to Nigeria,
According to Nigeria. To Nigeria aliyetoa, according to Nigeria aliyesema unaitwa NIKKI NYASH, sio according to we.
yes,
Ina maana yeye alikuwa anamaanisha vitu vyake.
Yeye yawezekana alikuwa anamaanisha nyashi kwa language yake ambayo mimi pia nimejaribu kuangalia Nigeria, nimegundua kwamba nyashi ni lugha ya mtaani.
Ambayo maana yake ndio tunaitaka sasa hiyo ili tuweze connect.
Maana yake ni binti fulani mashallah aliyejaaliwa. Yes, kwa kwao huko upande wao.
Ah. Okay. Sasa mbona unaruka maana ya mshikaji ya yule jamaa ambaye?
Lakini hapana, yeye katoa maana yake. Lakini mimi kwa sababu jina likawa maarufu, siwezi tu kukubali jina liende pasipo kujua nini maana yake.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikafuatilia maana ya kwao, nikagundua ni hiyo. Nikafuatilia pia maana ya nyashi Mozambique, nikagundua kwamba nyashi wao ni Grace.
Aliyekutuma Mozambique nani wakati tunaongelea Nigeria? Hapo ndo ambapo unaambia eti.
No, sasa katika kupitisha niamue kuiruhusu hii jina la NIKKI NYASH liendelee kukua. Unajua eh?
Mozambique anatumia lugha gani? Mozambique anatumia lugha gani?
Sifahamu lugha yao kiukweli.
Sasa umejuaje kama kwa Nyashi ki Mozambique ni
Nimegoogle siku hizi mambo yote mtandaoni bwana. Nikaenda pia South Africa. South Africa
Mozambique of course anatumia Kireno. Hivi kwa Kireno Nyashi ndo inasema kweli imani?
imani ni Grace. Grace kwao, yani ukigoogle kwao, ukiandika meaning of nyash watakuletea ni Grace. Meaning of grace in Swahili ni imani. Ukienda South Africa pia wao wanaitumia nyash kama imani.
Ah.
Kwa hiyo mimi nikafikiria sasa, okay, huyu Mnigeria akaniita nyashi, maybe amemaanisha nyashi ile katika nchi yao. Lakini ili mimi sasa niamue kulibeba hili jina kama ambavyo limenivaa kulingana na watu wananiita, lazima niwe nina maana yangu nyingine tofauti na maana ile ambayo Mnigeria alimaanisha.
Ah. Nyashi.
Kwa hiyo mimi nikaitumia nyashi kama imani kwa sababu pia mimi ni mtu ambaye naishi kwa imani sana, yani hivyo yani.
Bwana we. Bwana we.
Kila kitu yani nikiamini tu kwamba hichi kitu hichi nikikomaa nacho kitaenda sawa, basi hivyo yani. Kwa hiyo nikaona
Kitu gani ushakuamini mpaka kikaenda sawa?
kuanzia tu collaboration zangu ambazo nimefanya labda kwenye mziki na maisha yangu kiujumla, vitu vingi sana. Kwa mfano nikizungumzia kwenye upande wa mziki, wakati nafikiria kufanya kazi na Country Boy, sikuwahi yani ile kwa mara ya kwanza tu nilikuwa najiuliza, hivi naweza nikamface Country? Ndio nafahamiana naye, lakini naweza nikamface kweli katika hili swala langu la kazi alafu akanielewa? Kwa hiyo baadaye nikajipa tu imani, hebu ngoja nimwambie alafu nione itakuwaje. Na kweli nikamwambia, jamaa akanielewa, tukafanya. Kwa hiyo yote kwa sababu tu ya imani yangu inanituma kwamba yep.
That's good. Nzuri sana hiyo. Kandolo mlikutana wapi? Mpaka mwa bwana hebu inabidi uingie kwenye singeli, uachane na muziki mwingine.
Hapana, Kandolo nimekutana naye mimi tayari nikiwa na hii ngoma ya Singeli.
Oh yeah.
Yeah, nimekutana naye nikiwa tayari nina ngoma na nilikuwa nipo katika hatua za kusema kwamba nahitaji kuiachia, lakini naiachia katika mfumo upi? Sasa kwa sababu yeye ndo mtaalamu wa hizi mambo za Singeli, nikamwambia basi sawa bro, unaweza kunisupport ili mradi mziki wangu.
Okay. Aliyekushawishi for first time kwamba inabidi uanze kuimba singeli alikuwa ni nani?
Mashabiki zangu, kaka yangu na baadhi ya watu ambao walikuwa wananizunguka, na sio kwamba wamenishawishi au wamenishauri, hapana.
Yeah.
Isipokuwa tu mimi mwenyewe niliamua kuonyesha uwezo wangu katika engo nyingine pia. Unajua tatizo tumeshazoea kukariri. Unajua unapokuwa msanii lazima uwe yani wewe ni msanii. Ndani yako, ndani ya usanii wako una vitu vingapi au una vitu gani ambavyo unaweza kuviwakilisha kwa watu na watu wakakuelewa kama wewe msanii.
Oh yeah.
Kwa mimi msanii na ninajijua, mimi naweza kuchana, Naweza kuimba, nafanya singeli, yani nyimbo yoyote mimi nakaa.
Okay. Bana we. Sio kwamba ile video ambayo ulienda Iringa unakatika katika viuno hii ndio ikakupeleka kwamba mimi naweza kufanya huu mziki na watu wakanielewa, kwa sababu tulikuwa tunaona.
Ah. Hapana, nimeamini kufanya singeli kwa sababu najijua pia naweza na nimeona kabisa kwamba nafasi ni yangu. Kwa nini nisiitumie na mimi ni queen bwana?
Why umejiita queen wakati wapo ambao walianza na singeli muda mrefu, afu wewe ndio kwanza track ya kwanza unajiita queen wa singeli?
Wewe unavyoniona unanionaje? Nafanana na kuwa queen au sifanani?
Kiutendaji wa singeli au kiaje yani? Kwa sababu unaweza kuwa queen lakini wapo walioanza na
Kiutendaji wa singeli. Actually kwenye singeli yes, wapo walioanza lakini kuna muda
Hawastahili kuwa queen wale.
tayari, yani kuna mmoja wapo ambaye tayari alishakuwa queen. Umeona? Kwa hiyo alishakuwa.
Kwa hiyo tunatafuta queen wa pili sasa.
Kwa hiyo siku zote queen huwa anastaafu. Umeona?
Mbona hajasema sasa yeye?
Yaani iwe rais mwenyewe, rais wetu mwenyewe tulionaye, kuna muda utafika, lazima cheo chake yani lazima tu atastaafu, atatoka kuwa rais, atakuwa tutaendelea kumpa heshima yake kwa sababu tayari alishakuwa rais wetu, si ndio?
Atastaafu. Oh yeah.
Kwa hiyo kila kitu kina mwanzo na mwisho, hata kama hujasema, lakini kila kitu kinaonyesha kabisa kwamba muda umeisha.
Okay.
Kwa nini usiutumie?
Kwa jinsi ulivyofanya mziki, upiga analysis zako, bahati nzuri hatuna analytical, japokuwa mzee wangu ino nakwambia inabidi musician ili isonge mbele lazima kuwe na mtu ambaye anafanya analysis ya music kwamba tumefikia wapi, inabidi tuende wapi.
Ehe.
Uliopiga analysis zako kichwani mwako, halmashauri yako ya kichwa, washauri wako, singeli na huo mziki mwingine, wapi tunasonga zaidi?
Actually huu mziki mwingine, I mean tukizungumzia Bongo Flava, si ndo maana yake?
Oh yeah.
Bongo Flava tayari imeshaanza kwenda duniani.
Okay.
Lakini vipi kuhusu huu mziki wetu wa Singeli? Singeli moja kwa moja yani popote pale utakapofika ukaizungumzia Singeli, ina maana unazungumzia mziki wa Tanzania. Hii ni kacha yetu.
Okay.
Lakini tunaweza kuifikisha wapi, kwa namna gani? Kitu ambacho nimekiona kabisa kwamba kuna gap. Unajua watu washachukulia kwamba vile labda Singeli ni mziki fulani wa Uswahilini sana, unajua zile imetokea Uswahilini.
Kwani singeli ilitokea wapi? Bwana, imetoholewa au?
Lakini tunaweza Ah?
Singeli imetoholewa au?
Imepitishwa.
Maboresho ya singeli ni kutoka kwenye mziki gani?
Nadhani kwenye mziki wa asili.
Upi sasa?
Sijafuatilia sana.
Sasa tujue.
Sijafuatilia sana lakini moja kwa moja tukizungumzia Singeli ni mziki wa asili kutoka Tanzania, ni mziki wa Kitanzania.
Okay.
Hakuna
Bana noma sana, inabidi tumsaidie Nikki bana. So singeli ni mziki ambao umetoka kutoka kwenye mchiriku, nanda huko, yeah, ndo tukapata singeli hapa mbele.
mnanda
Au vipi?
yep, na mavanga mdundiko. Ehe.
Ehe, huko huko. Sasa ulishindwa kusema muda ule.
Umenisaidia. Ya kwa sababu tayari ni asili yetu Tanzania, ni vizuri tukaamua sasa kuitoa Singeli pale ilipo, kuifikisha level nyingine.
Oh yeah.
Inatakiwa mziki wetu, yani tupende vile vya kwetu.
Okay.
Umeona? Kwa kitu ambacho mimi nakifanya na ninahitaji kukifanya na nitaweka jitihada zaidi katika mziki wangu, hasa upande huu wa Singeli, kuitoa pale mahali ilipo, kuisogeza kufika, ikiwezekana nifike international, kuiwakilisha zaidi hii Singeli kwa mataifa mengine, kwa sababu ndo kitu ambacho wasanii ambao tayari wameshatangulia bado hawajafika.
Sogeza. Oh yeah. Noma sana. Wasanii waliotangulia bado hawajafika kwa mujibu wa Nikki Nyash. Sio mimi.
Yes.
Yeah. Hao ni maneno ya Nikki Nyash jamani, msije mkanikochi.
Wasanii wa Singeli hawajafika. Kuna mtu kashafanya kolabo mziki wa Singeli labda na international collaboration, let's say.
Si ndio hao sasa? Sasa utafanya na nani tena kule, utafanya na nani?
Inabidi siku moja hata Davido aje kupita pale kwenye kigoma cha Uruguay.
Bwana we, itawezekana kweli?
Ehe.
Kama Diamond tu aliingia kwenye Nigeria, asikaaje tena?
Inawezekana, hakuna kinachoshindikana.
Nikki, kwa nini upendi kumtambulisha pacha yako?
Pachangu gani tena? Nani tena?
Huyu ambaye unaye wewe. Kwa nini unamficha ficha watu wasimjue?
Nani? Pacha gani? Mimi sina pacha wewe. Mimi nimezaliwa peke yangu.
Kuna staili ya sasa hivi, kuna staili ya sasa hivi kwamba si ndio wadada wa mjini wanavyosema wenyewe, mtu atambulishi mimba.
Eh. Aha.
Anakuja kutambulisha mimba kisha ajifungua. Ndio anasema jamani mimba ninayo, afu kumbe tayari ashajifungua hapa na mtoto mkononi. Au vipi? Staili mpya hiyo. Nikki Nyash na mtoto lakini hapendi watu wajue.
Eh.
Kwa nini?
Hapana, sio kwamba sipendi watu wajue, ila mtoto wangu hahusiki na sanaa yangu. Kwa hiyo sina haja ya kumzungumzia sana, hasa ninapokuwa labda kwenye mambo yangu binafsi.
Oh yeah.
Ila ni kweli nina mtoto, sijawahi kukataa kwamba sina mtoto. Kweli mtoto ninaye, isipokuwa tu mtoto wangu hahusiki na sanaa yangu. Ndio maana huwa sipendi kumzungumzia, ila ni kweli ninaye.
Ana kipaji gani yeye?
Kaa namuona kama mwanajeshi fulani hivi, mjeshi mjeshi.
Sasa mwanajeshi kipaji hicho kweli?
Sio kipaji. Ila ni kipaji. Wewe unafikiri kila mtu anaweza kuwa mwanajeshi?
Sio kila mtu anaweza kuwa mwanajeshi.
Maisha ya Mungu unakuwa mwanajeshi. Ili mradi chance imepatikana.
Hapana, sio kila mtu. Yaani yeye mambo yake. Actually nafikiriaga sio ukashangaa nikampeleka jeshini kweli.
Okay.
Yaani ana mambo yake fulani, ana itikadi zake za peke yake. Hazifanani na mimi wala na babake.
Bwana wewe. Kweli.
Kabisa.
Bibi babu huko nyuma.
Hakuna, yani hamna yeyote. Yaani katika familia hamna yeyote ambaye amefanana naye.
Kuna watu ambao wanagundua vipaji vya watoto wao mwishoni kabisa.
Yaani yeye ana itikadi zake kabisa. Yeye sio mwimbaji, sio labda mwigizaji, sio nani, isipokuwa tu ni binti fulani ambaye kwa sasa hivi nadhani anapenda sana shule tu.
Okay. Unamlea katika mazingira gani?
Actually nakaa naye mimi mwenyewe na namlea katika mazingira ya, yani namlea Kitanzania kama mama yoyote wa Tanzania au wa Afrika ambavyo anatakiwa kumlea mtoto wake katika maadili, na mimi ndivyo ambavyo nafanya kwa mtoto wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna zile comment za Instagram zile, NIKKI NYASH ni miongoni mwa watu ambao wana watoto wakubwa tu pia. Vitu vina trend sana Instagram, mara fulani kafanya nini, basta fulani kabisa huko.
Yeah.
Hivi ukipokeaga zile inakuwaje?
Kama mama inauma, kama mama inauma, mbaya zaidi ikiwa labda imezungumziwa kwa ubaya, nikiwa kama mama kweli inauma sana tu. Lakini naamini vitu vingi ambavyo, yani mpaka kitu kinatokea kwa mtu fulani, Mwenyezi Mungu pia aliamini kwamba anaweza kushinda kulingana na kile kitu ambacho kinatokea mbele yake.
Kwani mtoto anajua unafanya kazi gani?
Mtoto wangu, yes, anajua. Anajua.
Anajua unaimba. Kwa hiyo sio shabiki wa mama wala sio shabiki wa nani yani. Yaani hayupo.
Yaani yeye hayupo kwenye haya mambo yangu, hayupo kabisa.
Ah, hiyo inatudanganya hiyo.
Amini ninachokwambia, hayupo kabisa.
Ukiendaga studio unabaki na nani?
Mwenyewe.
Umekuja kwenye interview sasa hivi ni usiku hii.
Alafu mtoto wangu mimi sio ana miaka 2 labda. Mwakani anaingia darasa la 7, kwa hiyo sio mtoto mdogo.
Okay.
Eh. Kwa hiyo anaweza ni binti ambaye anapika, anafua, anafanya majukumu yake yote.
Timisi anaweza kukaa peke yake ndani. Oh yeah.
Yeah.
Ah, sawa. Baada ya ngoma hii sasa inaitwa Shankupe.
Shankupe.
Why? Hii maana yake nini?
Hii ni special kwa ajili ya mashankupe in town.
Mashankupe ni kina nani yani?
Mashankupe ni watu fulani hivi ambao hawajielewi. Tukimzungumzia mwanamke unaweza kukuta labda mwanamke fulani hivi lina mambo mengi.
Alafu kwa nini majina mengi yanakuwa hayana maana? Unajua leo bwana, wakati napiga piga story nilipata idea moja. Kuna mtu ananiambia aliwahi kumuuliza Diamond kwamba bwana wewe unasema Ngololo. Who is Ngololo? Yaani maana yake Ngololo ni nini? Akashindwa kujibu, akamwambia jina tu. Sasa akamwambia huoni kama hii Ngololo yako umeingia kwenye mziki wa Davido ambao ni Skeleu, kwa sababu Skeleu ni mziki tayari. Kwa maana ikakushawishi mpaka umekopi ukaingia kwenye mziki wako unaita Ngololo. It means sasa wewe hujafanya kile ambacho unatakiwa ufanye. Ibidi utafute producer ambaye yupo katikati ambaye ataweza kutohoa huu mziki wa Bongo na Skeleu ya Davido akavicombine katikati ikapatikana kitu kingine. Akaambia mimi sijui, najua tu hii Ngololo ni wimbo tu nimeimba. Sasa Shankupe, oh, Shankupe
Mi Shankupe inamaanisha Shankupe ni mtu ambaye haeleweki eleweki.
inamaanisha nini?
Na kwa sasa hivi kuna mashankupe wa kike na kuna mashankupe wa kiume. Sijui tunaelewana?
Hapo. Hebu tuanze kuchambulia sasa.
Tukija kwa shankupe, sasa nichambue shankupe wa kike na shankupe wa kiume. Shankupe wa kike unakuta ni mwanamke fulani shangingi shangingi, haeleweki eleweki hivi.
Oho. Hapo kwenye kueleweka, kutokueleweka kiaje yani?
Kutokueleweka kuna mambo mengi, wewe mwenyewe unaelewa sasa hivi watoto wa mjini, mtoto wa mjini ana mambo mengi, dakika 2 yuko Masaki, dakika 2 yuko Oysterbay, dakika 2 yuko Buza kwa Mpalange, dakika 2 yuko Tandika, yani haeleweki. Huyo ndo maana ya halisi ya shankupe wa kike.
Oho. Okay.
Na shankupe wa kiume pia unajua sasa hivi kuna wale kaka zetu ambao vidole juu kwenye mataarabu na nini, pia wapo wa design hiyo nao hawaeleweki yani ehe.
Vidole juu. Kwa nao ni Shankupe.
Naye shankupe tu kwa sababu tayari ana tabia za kishankupe.
Wewe unakaa wapi?
Buza
Buza sehemu gani?
kwa Mpalange, kwa Mpalange baba.
Kubwa sana. Sasa bungeni pale bwana kuna diwani wa sehemu ile pale. Of course, ndugu yetu ambaye ni mdau wa muziki wa muda mrefu sana. Alilalamikia, nikikumbuka alikuwa ni Mkubwa Fella. Alisema watu wanatumia vibaya sana jina la kata yake ambako yeye ndio yupo, kina maana Buza kwa Mpalange. Hebu tell me that katika historia yako maana ya kwa Mpalange, kwa the way ambavyo limetokea jina la Buza.
Sure.
Lilikujaje kujaje mpaka likapewa lile jina?
Na why watu wanapindua pindua na maana zao zingine?
Yaani sijaelewa kwa nini watu wanapindua pindua na maana zao zingine. Yaani kiukweli nimeshajaribu kufikiria sana na kuchunguza kwa nini watu wanapindua. Jibu sijalipata, labda tu ni ile imani ya Watanzania. Unajua tena kila mtu anaamua kuamka tu na la kwake hiyo siku, anazungumza tu vile ambavyo anajisikia hivyo, na kwa sababu imekiki.
Ilikuwaje ikawa Buza kwa Mpalange?
Buza kwa Mpalange, huyo huyo Mpalange huyo ni mtu ambaye sio ngozi yetu, ni mtu mweupe.
Okay.
Ana eneo lake kubwa, sio kijieneo kidogo, yani ni eneo kubwa, yani ni unaweza kupata kama mashamba hata eka 2 eka 3 hivi.
Oh yeah.
Sasa kwa sababu yeye ni mzungu na kwa wakati huo unajua kule before kulikuwaga kuna mabarabara yetu yale ya vumbi, mabodaboda nini, tofauti na sasa hivi lami kila kona tuna enjoy. Sasa kwa wakati huo mtu alikuwa moja kwa moja anashindwa kusema labda nishushe hapo au nishushe pale mbele, hapana, kwa sababu tayari kuna yule mzungu na anaitwa Mzee Mpalange na hakuna watu wengi ambao labda, yani watu wengi walikuwa wanamfahamu in short wa eneo lile. Kwa hiyo mtu alikuwa na jina sahihi ili la kutaja kituo ili aweze kumshusha, anamwambia hebu nishushe hapo kwa Mzee Mpalange, nishushe hapo kwa Mzee Mpalange, umeona?
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo ikawa inaenda nishushe kwa Mzee Mpalange, nishushe kwa Mzee Mpalange. Kwa hiyo ikaenda kwa Mpalange, kwa Mpalange, Buza kwa Mpalange, kwa Mpalange, ndo mpaka leo. Na nashangaa hata mtu unapojiintroduce kabisa kwamba mimi natokea Buza kwa Mpalange, mtu anashangaa. Kwa Mpalange ni kituo, sio kama ambavyo Watanzania wameamua kulichukua, kulikuza na nini. But tunashukuru watoto wa Buza sasa hivi tuna hiti mjini kama hivi. Mambo ya shankupe nini.
Au mzee labda alikuwa na mambo zake zingine ndio maana watu wakaamua kwamba sasa ni kwa Mpalange ndio tulete maana zake zingine. Maana from nowhere huwezi ukasema tu watu kwa nini wamaanishe hivi? Kwa sababu kama ni historia hiyo na zile maana zao zingine, na kwa nini mpaka Mkubwa Fella akaongea bungeni kwamba watu wanachafua kata yangu? Kama kuna mzee Mpalange, yupo kwa mzee Mpalange mpaka sasa hivi?
Sasa sijaelewa, kufahamu kama yupo au hayupo, hilo bado sijalijua. Isipokuwa sijaelewa tu ni kwa nini watu wa hiyo Buza kwa Mpalange wanaamua kuimaanisha na maana ambayo wao wanayo.
Oh yeah.
Sijaelewa hilo neno Mpalange kwao lina maana gani. Wewe mwenyewe tu ukifikiria, ukiambiwa Mpalange, unafikiria nini?
Sijui. Siwezi kujua kwa sababu mimi sio wa huko.
Kwa Mpalange ni eneo, ni kama vile unavyosema Makonde. Ni kama vile unavyosema labda tuseme Makumbusho. Ndivyo ilivyo na kule kwetu Buza kuna kwa Mpalange, kuna Dovya.
Makumbusho. Okay.
Sijaelewa sasa kwa nini hayo maeneo mengine, kwa nini hayo maeneo mengine hayajavuma kama kulivyovuma Buma na nini Buza kwa Mpalange.
Yombo. Okay. Buza. Inawezekana kuna namna. Labda kuna ukweli ambao umejificha hapa. Sema sio kesi wanangu. Hii inaitwa Kizamsanii ya Midundo Radio. Huyu anaitwa Nikki Nyashi. Yuko na track yake moja kali sana hapa. Sasa Singeli si wanachezaga hivi eh?
Of course inachezwa.
Wanacheza? Kemi sasa si inabidi acheze huyu au?
Amini kwamba atuthibitishie kwamba kweli ni Nyashi au
Sasa Singeli si wanacheza hii?
Wewe
Inabidi acheze.
yeye.
weka mbali na watoto wewe.
Inabidi acheze bwana. Bwana, hebu before hajacheza Nikki Nyashi, hebu tuambie track yake inapatikana wapi ili tukiplay hapa tuage moja kwa moja.
Walete. Kwa sasa track yangu inapatikana everywhere. Yaani popote inapatikana YouTube tayari tumesha.
Alafu ngoja kwanza before hujataja huko. Meneja nani sasa hivi?
Hamna meneja bado, niko tu na watu ambao wananipa kampani.
Sasa mbona interview tunaomba kwa kina Kandolo? Nataka tujue hapo.
Kandolo he's my brother, ana support muziki. Na kama ambavyo unajua Kandolo ana support wasanii wengi, si mimi tu.
Bosi wa Singeli. Oh yeah.
Ehe, na kwa sababu wimbo wenyewe pia ni singeli na ndio maana ukaweza kumfikia Kandolo. Ila ni mmoja tu ya mtu ambaye ana support pia.
Okay.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi track inapatikana kwenye account ya nani? Ya Nikki au ya Kandolo?
Akaunti ya kwangu mwenyewe Nikki Nyashi. Mtu yoyote anaweza kuingia YouTube akaandika Nikki Nyashi Shankupe, mdundo upo pale, video tayari ipo pale, na upande wa Instagram wanaweza wakanifollow kama official Nikki Nyashi underscore. Yani hiyo unaiunganisha no space.
Official Nikki Nyashi underscore.
Official Nikki Nyashi underscore, yani kile kidash kile. Ehe. Facebook, Twitter, kila mahali napatikana kama Nikki Nyashi.
Noma kweli kwa ile maana ya Kinigeria, Nikki Nyashi ndio anapatikana huko.
Nikki Imani.
Yeah, kwa ile maana ya Kinigeria. Mimi ni Soba Tanzania. Asante sana kwa vile ambao ulikuwa unaenjoy kusikilizia Midundo Radio. Ndio akiza msanii. Temu ya Nikki Nyashi bwana kuonyesha uwezo wake bwana. Singeli always watu wanacheza I say.
Walete babu, walete.
So, tuta press play kwa juu, lakini huku kwingine tutakuwa tumemalizana na nyie. Nyie mtaenda kusikiliza tu huko. Watu wataona video bwana. So pale Instagram inawezekana ikawa ni mchongo pia pale YouTube tunatumia Midundo Online Media. Unaweza kudondoka pale saa hii ukaweza kukonyoa kile kidude cha subscribe, alafu pia kile kikengele nini, ili mradi tu tudosha kitu hapo Basi lazima ukiweke hapo. Najua mmepata maana ya halisi ya kwa Mpalange. So baadaye hivi usipate maswali mengi kwamba inakuwaje kwaje, mbona kama haijawa hivyo. Ukurasa wangu wa Instagram tumia Swaiba Tanzania. By the way, Kemi huwa siku zote anahusika nyuma ya kamera kuhakikisha kabisa uweze kuona vitu vingi sana pale YouTube. So kikubwa endelea kuenjoy kusikilizia Midundo Radio. Tunakutana tena kesho. Of course itakuwa Woman Crush Wednesday. Na sijui kuna surprise gani kesho itakuwepo. Endelea kuenjoy. For this time around, shankupe hiyo.
Ulidhani unajenga kumbe unabomoa. Wenzako